Basi mpenzi mtazamaji, ngoja ngoja haiumizi tena matumbo, kwani Nususi ya Jinsia bila shaka tumerejea, au sio? Hii leo basi nilikuwa nimegusia kwamba tuzungumzia swala la mali na ndoa. Na hivi majuzi mtazamaji, tuliweza kushuhudia mzozo wa ndoa na mali pale ambapo mhubiri alijiua na kumuua mkewe katika kaunti ya Mombasa kutokana na hitilafu ama mzozo ambao unaletwa na mali ya kanisa. Mwelekezi wangu ananijuza kwamba taarifa hiyo ipo tayari. Hebu tazama.
Hili kanisa ilikuwa ni la bibi na bwana. Katika bibi na bwana kulikuwa na mzozo wa hali na ardhi na hata na uongozi wa kikanisa. Ndiposa ikatokea yale maafa ya mtu yule bwana anaitwa Pastor Elisha. Ndio akaleta kisu mwenyewe kwa bahasha na akajidunga yeye, akamdunga bibi mgongoni na akajidunga yeye kwenye roho na shingoni.
Amekuwa na issue na family, ni dispute ambayo imekuweko kwa muda mrefu. Wamepelekana polisi, mambo ya family, mapenzi na mali, kwamba bibi anataka kuacha bwana. Kwa hivyo ni kesi ambayo ni long standing. Alikuwa anamuua. In fact that kisu ya mkono ilikuwa inalenga kifua, alikuwa analenga roho, lakini sasa bibi akawa ameweka mkono na watu nao wakawa wameamka. Because wakati alimdunga kisu ya mgongo alipiga nduru, so everybody akawa, because walikuwa kwa hii kanisa wakiomba in the morning hours. So everybody, unajua aliamka pale, alikuwa ameketi kwa kiti pale mbele anajifanya na kuna kitu anaenda kupea bibi. So alienda Isivo na mnongonezea. So akachomoa kisu. Bibi kuona kisu akapinduka, Isivo anataka kukimbia, ndio akamdunga ya mgongo. Akienda kumdunga ya kifua akawa sasa ame block na watu, somebody akajaribu kuwaokoa. So that is it. Alikuwa anataka, in fact hata kwa suicide note anaamini kwamba shamuua.
Na basi mtazamaji, kwa wale waliokosa taarifa hiyo, basi taarifa ni kwamba mhubiri alimuua mkewe naye pia akajitoa uhai. Kutanguliza mada hii yetu ya leo, na wakaribisha shauri na saha Bikadzo Ustadhi Omar. Happy 2020. Mmepotea sana lakini Happy New Year.
Happy New Year. Hatujapotea, tulikuwa tumekupa muda wewe kujitayarisha kuingia kwako, sasa tumerudi.
Bila shaka niko kwangu nishatulia.
Haya,
Ustadhi wasemaje?
Mimi naukaribisha 2020 na tuko tayari kwa nususi mwaka mzima.
Lakini sasa kama 2020 mambo ndio kama haya, tufungua mwaka na watu kuchinjana kwa sababu ya mali na ndoa. Hii mali inaathiri vipi ndoa, Bikadzo?
unajua hapa tunaongelea vitu viwili ambavyo vitashikana viwe vitatu. Kwanza nawapa pole familia ile, manake watoto ndo watahangaika. Hata kama tunasema washirika wamesambaratika, lakini pia watoto zaidi na jamii zaidi. Lakini kama tumeoana na tumependana, mimi na mme wangu, kwanza kuna kule kumhofu Mwenyezi Mungu. Mbali na kule walikuja mpaka wakafungua kanisa, basi hata hao wenyewe tayari katika nyumba kuna kule kumhofu Mwenyezi Mungu. Tena wamefungishwa ndoa kanisani na wakaapa wenyewe mbele ya kanisa. Halafu kitu chengine kibaya zaidi ni sawa, binadamu tuna tofauti, sijakataa, lakini tofauti zetu ni lazima tuzijue na tuziweke katika mipaka na katika viwango. Usichukue tofauti zako za nyumbani ukazipeleka mpaka kazini mahali unafanya, ama tofauti zako za nyumbani ukazipeleka kanisani. Lau wale wangekubali. Halafu kuna hili jambo tunasema hawa ni wachungaji, hawa ni vipaumbele, hawa hawawezi fanya jambo. Wanaweza, maana ni binadamu. Na ndio maana siku zote tunasema akawa mkubwa akawa mdogo, mawaidha ni lazima. Ndio maana Yesu alikuwa anarudi hekaluni kusikiza wazee. Lau hawa na hiyo kanisa wako wazee.
Lakini sasa ile mali inaathiri vipi ndoa? Kwa sababu hawa kama umeweza kusikia kutoka kwa wale watu ambao walikuwa wameshuhudia labda ndoa yao, wanasema hii ndoa ilikuwa na mambo fulani ambayo yanasababishwa na ile mali, na mali pale ni kanisa.
Ndoa inafaa ilete watu wawe kitu kimoja. Kwa nini tena inakuwa mi mali ni yangu, mali ni yako?
Sasa hicho kilicholeta mambo ya mali yangu na yako ni tamaa. Tamaa ukiingiza katikati ya ndoa, basi hapo si ndoa tena, ni ndoana. Maana mwategana, nipate mimi na mimi nipate mimi. Na pale mnaambiwa mlikuwa mwili mmoja.
Moja.
Sasa itakuwaje hii mali iwatenganishe nyinyi?
Ustadhi, swali hilo, itakuwaje hii mali watenganishe watu wawili ambao wamekuwa mwili mmoja?
Unajua mali imetawaliwa na shetani zaidi ya malaika. Mali ukifanya machezo inaweza kukupeleka mahali pabaya. Ndio utapata paka Waswahili wengine wanasema pata mali tujue tabia yako. Kuna watu akipata mali ndio utamjua huyu tabia yake ni gani.
Abadilisha hata kutembea.
Anabadilika kabisa, mtaa atabadilisha, kila kitu itabadilika. Na utaona ndoa ikianza chini huku, wamepatana vizuri, walikuwa maskini wakainuka, wakainuka, mwanamume akapata promotion, mwanamke akafanya biashara ndogo ndogo, ameinuka. Sasa pesa zinaanza kuingia, hapo ndo mgogoro utaanza. Na hapa utaona kitu ambacho kwamba kimesababisha, kama ndugu yangu Bikazo amesema, tamaa. Na hii tamaa ndio imepeleka mwisho ile pesa ukaiona ina thamani hata kuroho ya mtu ukawa haina faida. Sasa ile pesa ukikubali ikikutawala ikawa mbele yako, kila mtu atakuwa wewe ni adui yako, unataka kumuua. Hata maskini ukimuona utaona huyu ni adui yangu, anataka kuniibia pesa yangu, ambapo kwamba yule maskini ana fungu lake katika mali yako, katika dini inavyotufundisha.
Lakini mapenzi ni tofauti ustadhi na Kadzo.
Tena sana.
Ukishapenda mtu umempenda, na ile mali hufai kuiona kama ni mali yake.
Mali ikifika mali kwenye mali hakuna cha bibi, hakuna.
Naam.
Hii ndio nimesema mali yana ushetani zaidi ya malaika.
Kwa hivyo tufanyeje?
Kwa hivyo kitu cha kufanya, huruma inatakiwa iwe mbele zaidi ya tamaa. Unajua, ukiwa na mali na ukiwa na huruma huwezi badilika tabia. Lakini ile tamaa sasa, wewe umeweka tamaa, huruma inaondoka. Sasa ukiweka tamaa, hutaki mtu yoyote ashike kitu yako. Sasa unaona hapa mzungumzaji anasema hii kesi ilianza kitambo na ni mali imeleta shida. Hapa mara nyingi kwenye nyumba za dini ile misaada ikiwa imekuja za sadaka zile, sasa pale ndo kunaleta shida.
Naam.
Na hii shida bila shaka, mmoja alikuwa na pesa ameficha, huyo ana tamaa, huyo hajui. Na kwenye mali ikiwa hakuna transparency, mtauana tu.
Haya, tuingie hapo kwa transparency, kwa sababu Bikazo, kuna jamaa pale ambao amedokeza kuwa yule mwanaume alikuwa yeye anasema amechangia sana kujenga ile kanisa, lakini naye mke anataka aje achukue ile kanisa, awe sijui kama yeye ndo anajifanya kama mwanzilishi. Mbona basi watu wasiganye katikati? Ugumu uko wapi katika ndoa?
Lakini unajua kwa sababu gani nataka kusema na iwe wazi? Sawa, tumeoana tukiwa wawili, lakini baadaye Mwenyezi Mungu ametubariki, tumekuja tumefanikiwa na watoto. Sasa ni lazima tujue hiki tunachokitafuta sisi si kwa manufaa yetu, ni kwa manufaa mpaka ya watoto wetu. Sasa hawa wawili walikuwa wana mgogoro, sijui wana watoto wangapi, na migogoro hiyo sijui walikuwa wanaigawanya vipi, kwa sababu unaambiwa chako kitakuwa changu na changu kitakuwa chako mpaka kifo kitakapo tutenganisha.
Naam. Chako.
Kumaanisha nikifunga macho leo utavichukua hivi na uvilinde vizuri, na wewe ukifunga macho nitavilinda. Lakini tamaa ndo mimi nikasema swali langu ni je, nyinyi wachungaji ambao mmefungua makanisa, mko na makanisa makubwa makubwa, hizi kanisa ambazo mmezifungua na mnaziendesha, mliziendesha kwa ajili ya wateule wa Mungu ama mliziendesha kwa ajili ya biashara?
Ya mifuko.
Kwa sababu ya biashara, manake kama vile ulivyosema ni kumaanisha basi leo hii sadaka ni yangu, kesho sadaka ni ya mke wangu, ambapo havina maana. Na wewe mchungaji na bibi ni kielelezo. Sasa nikuulize, kama pale ndani kulikuwa na ndoa inayumba yumba, huyu mchungaji alikuwa anaielekeza vipi? Manake mchungaji ni kama kipaumbele cha kuiweka kila kitu iwe sawa. Hata mchungaji yoyote ambaye anahubiri, kabla ahubiri lile neno, huwa hilo neno kwanza limbadilishe yeye mwenyewe, ndo sasa aweze kulitoa.
Kuna wengine lazima kwanza waone sadaka ni ngapi.
Lakini sasa, na ndo maana afadhali saa hii wahubiri mnaonitazama, Mubadilishe kuhubiri kwenu. Hubirini mambo ya kutubu, hubirini mambo ya kujielekeza, kuliko kusema njoo utoe 500 kesho ubarikiwe na Prado. Na mimi najua kabisa hata kazi ninayoifanya ni ya kuuza sukuma, lakini kesho niamke na Prado. Sasa tumeitwa sasa na mahubiri ya tamaa, badala ya kuambia tu watu ukweli.
Naam.
Mtabarikiwa kulingana na mikono yenu, kazi za mikono yenu. Na ukiangalia kabisa unauza muhogo, lakini mchungaji akwambia panda mbegu, uko na 500 watoto walale njaa, maana kuna gari na kungoja. Uongo mtupu.
Ustadhi mshangaa sana. Msikitini mambo ni tofauti.
Mimi napenda mambo ya msikiti na naheshimu, si ati kwamba mimi ni Muislamu, lakini wameheshimu sana msikiti, si ati kwamba nawasifu. Afadhali kama ni kizuri kiambiwe hichi ni kizuri, sio ati kwa matendo mimi sijui, lakini nikiangalia mwangazo, huwezi kamwe hata kuingia katika msikiti na viatu. Na ziko kanisa mpaka sasa hivi unaweza vua viatu kitoka vimeibiwa vyote, mwenda miguu chuma. Sikatai. Lakini msikiti wameuheshimu, na ndio maana hakuna msikiti ambao utambua huu ni wa fulani. Wameweka tu hili ni jumba la maombi, kila mmoja liheshimu.
Haya.
Je, sisi ambao ni Wakristo, kwanza hii inatuelekeza wapi? Kama Waislamu sasa hivi wanaotutazama watatuambia sisi tunaelekea wapi? Tumechanganyikiwa mpaka kanisani. Ndio maana Yesu akauliza, enyi Wagalatia wapumbavu na msio na akili, nani aliyewaloga?
Haya, Ustadhi Omar Kadzo amezungumzia akasema mambo ni tamaa. Tumeingiwa sana na tamaa. Tuje katika chuki. Tukimtumia huu mchungaji kama mfano, alijifanya anaenda kumnong'onezea mke wake, kumbe amebeba kisu akamdunga. Chuki imefika mpaka yani kiwango hicho katika ndoa, ustadhi. Kwa nini chuki ila mnapendana?
Unajua sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametuumba tuko tabaka tofauti, kisha tuko sahii ukiangalia tuna dini tofauti, lakini tunasahau kitu kimoja, tuna undugu wa ubinadamu. Sisi kiubinadamu ni undugu. Wachana na ukabila, wachana na dini, wachana, tuko na haki za ubinadamu twatakiwa tuwe nazo. Ukijua huyu ni binadamu mwenzangu, haki yake ni hii na hii na hii, huwezi kuingia tena especially mahali kwa ibada ukafanya hicho kitendo. Sasa chuki imetawaliwa binadamu. Shetani si adui wa Muislamu, shetani si adui wa Mkristo, si adui wa binadamu. Na shetani haoni raha watu wawili wakawa wanasikizana. Shetani raha yake ni kutia gia. Kwa sababu gani? Ya transparency, ya uwazi unapokosekana baina mke na mume. Sasa yule mume toka kitambo alikuwa anamuotea vipi mimi nitamuua huyu bibi. Si kwamba alikuwa anabahatisha, ni jambo la kitambo, hajapata nafasi.
Kwa hivyo ni jambo la kitambo, ashalipanga. Naam.
Shetani akamtawala zaidi, akashindwa na nguvu ya shetani, akaona afadhali amue hadharani kabisa. Sasa shetani kwake ndo ameshinda. Hii lazima tujue kwamba shetani ndo anatawala chuki. Binadamu ameumbwa kuhurumiana, kusikitikiana.
Kadzo, hizi red alarms ambao watu wanaziona katika relationships pale ambao wewe msichana na mwanaume wanachumbiana. Unaona tabia zingine ndogo ndogo lakini unazipuuza. Mwanaume anakasirika, anachukua mpaka thermos anaigonga kwenye ukuta. Haya, mwingine anasema huyu akinioa basi atabadilika.
Wajua kuna vitu vingine ukasema huyu mume wangu pengine anaweza kuwa ni mlevi, ukaja ukamuongelesha akatulia. Lakini ukiona hii tabia na hata ukimwambia ndo anazidi, huyu mtu ni lazima ujue njia ya kumrekebisha. Pengine wewe huwezi, lakini kuna wazee. Unaweza waita wazee uwaambie, sijakataa mimi kukaa kwa hii ndoa, lakini kuna 1, 2 na 3. Sasa mimi ninavyosema zaidi ni kwa yule mchungaji, kwa sababu yule mchungaji ukimwangalia si mtu mzima, lakini pale ndani unaweza kuwa kulikuwa na wazee. Sasa kuna ile ya kuwa huyu ni mchungaji ama ni wale, manake kuna wengine wanajua mchungaji hawezi ambiwa lolote, yeye ni mchungaji na yeye ako sawa.
Hana doa lolote.
Lakini wacha nikwambie, mchungaji ni mwanadamu kama vile mimi na wewe. Huyo ni mwanadamu tu, ni Mungu au alimpa kibali, na wengine hawakuitwa, walijiita wenyewe. Na ndio maana mambo haya yalikuwa paka na Anania na Safira, Mungu akajidhihirisha mpaka mbele ya kanisa. Lakini sasa na tujue tamaa ambazo tuko nazo, basi afadhali kama unafungua kanisa kwa sababu ya tamaa, afadhali uache biashara ya kanisa, ufungue hata kama ni biashara ya kuuza magari, Kuliko kujipeleka mbele ya madhabahu ya Mungu halafu sasa uharibu madhabahu ya Mungu.
Aya, tutoke sasa kanisani tuje nyumbani. Umeona mme wako ana visirani, visirani ambao vinaogopesha pia, kwa sababu huwezi ukaolewa ukakaa pale unatandikwa, lakini bado uko pale pale. Wafanyaje?
Unajua kama ni kule kupigwa tu halafu kesho ikwambia I love you, haina shida.
Kadzo,
Wacha bwana tuongee tuelewane.
Yaani nipigwe hivi alafu kesho nikiambiwa I love you nitulie.
Mimi nina shangazi yangu wapigwa mpaka akimalizwa achukuliwa apelekwa nako matafanywa shopping. Kuna kule kupigwa kwengine, si ati kupigwa kwa makonde. Unajua nyinyi mnasema kupiga ni kupiga tu.
Kupiga gani kuzuri Kadzo?
Kuna ile kupiga kwa makonde, kuna kupiga kwa maneno, kuna kupiga, na ndio maana nikakwambia sauti ziko mara nyingi sana. Kuna sauti za zawadi, kuna sauti za kuimba. Sasa inategemea huyu mume wangu alinianza kunioa, alinianza kunipiga ama ni nini kilinifanya mimi huyu mume wangu aanze kunipiga.
Kupiga kwa makonde.
Wajua saa nyingine nasi tunasema wanaume ni wabaya, lakini pia sisi wanawake tujiangalie. Kama najua kabisa nikimwaga haya maji mume wangu atateleza anguke na ni makosa, mbona niyamwage basi anguke? Akinipiga kosa kofi nasema amenifanyia makosa. Na ili hali mimi mwenyewe nilikuwa chanzo cha kuyamwaga yale maji akaanguka. Sasa kuna vitu ambavyo najua kama hivi vitu vimenifanya mimi nimfanye mume wangu anipige kofi, basi afadhali niachane navyo. Kwa sababu tunapotongozwa sisi wanawake huwa tuna viherehere sana.
Ustadhi, hata naam.
Tunajipeleka na tunajifanya tunajua, sasa tunageuka si wasichana ni malaika. Utakunywa maji ya moto, utaoga maji ya moto, utalala ngoja nitandike. Shiti imetandikwa asubuhi, atalala jioni. Mmekuja mmeingiza na mazoea.
Naam.
Sasa umezoea huyu ni mume wangu, hata kila sima baridi hana neno. Anajua vile ulivyokuwa sivyo ulivyo sasa. Umeanza kubadilika. Akianza kukwambia kwa nini unafanya hivyo, mfano bado wewe unafanya kazi na mimi nafanya kazi.
Lakini sasa
Umejisahau kama wewe ulikuwa mwanamke na utabaki kuwa mwanamke. Kofi laingia. Useme ati ananidhulumu nitaondoka kwa vipeni vyako. Utaondoka na utarudi.
Lakini
Manake unaondoka kwa pesa lakini hisia zitakushinda.
Kadzo, ngoja nikuulize pamoja na ustadhi, yani hata kiherehere kizidi kiwango kipi, mwanaume je ana fursa kweli ya kumchapa mwanamke?
Niko tayari.
Hiyo ni mbani hujma.
Nimekwambia saa nyingine, ngoja nikwambie.
Naam.
Saa nyingine si ati wanatuchapa kwa kuwa ati tumefanya makosa sana twapigwa kutiwa adabu. Hapana. Twapigwa kuonyeshwa hii njia sio hii ndio hii.
Wasemaje ustadhi? Mimi sikubaliani na Kadzo.
Tena mara nyingine ndio maana kesho yake ikija nakwambia pole mke wangu, sikukupiga kupenda, labda nilikuwa naota.
Alafu akiniacha alama.
Shika 5,000. Atakuachia alama si yake, atakuona hata kufariki atakutafuta.
Ustadhi wasemaje?
Unajua hapa kitu cha muhimu katika huyu mke, ukishakumwoa na mwanamume, hata akiwa yule mwanamke ana kiherehere sana, inategemea ile tabia alizozianza ama anazoenda nazo, wewe mume una react namna gani?
Naam. Shikilia hapo ustadhi, kuna jamaa bwana anajulikana kama Peter Mogaka kutoka Vihiga anatupigia simu. Mogaka, wasemaje? Ehe, watu wa magharibi wana yapi ya kusema?
Niko nasema hivi, mimi ni Peter Mugaka wa Chavakali, Vihiga County.
Naam.
Mapenzi mzuri ni vile mama anasema mpaka kiboko ikuweko, kwanza unapigwa unafurahia.
Ehe.
Na tena ujue makosa iliyoko kwa wanawake sahii kuolewa, wanaangalia mali, si kama hapo nyuma mtu alikuwa anaangalia ndoa yake.
Naam.
Ona kama ile ya Mombasa yenye mmeonyesha hapo, alibishania mali tu. Sasa niliona kwa media bila viwalika alibishania pesa.
Mogaka, hivi umesema kuwa kofi ni muhimu sana. Wewe uko na mke?
Mimi niko na mke na watoto watatu.
Ushamweka kofi tayari?
Ay, mpaka anyoroshe kwa mwezi mara mbili ndio anakuwa laini.
Nako sawa?
Akiniona anajua mzee ameingia. Ako sawa.
Haya basi, huyo ni Mogaka. Haya, tuko na Bishop mwenyewe, Bishop Matole kutoka Malindi. Wow. Shikamoo Bishop, wasemaje?
Marahaba, ujambo bwana?
Sina neno, sijui za kwako.
Salama, yes.
Haya, wewe kama mchungaji Bishop kabisa, una lipi la kuchangia katika mada yetu ya leo? Bishop tumeweza kumpoteza, bila shaka atakuwa tunaungana naye akitupigia simu tena. Ustadhi, ulikuwa wasema kitu?
Mimi kitu ninachosema, unajua zamani watu walikuwa wakioa, haoi bibi anaoa familia.
Aha. Naam.
Na wewe ikiwa unaenda kuoa au unaolewa, unajua wazi mimi naenda kwa familia.
Naam.
Hapa pale bibi, yule bibi akianza tu kuonesha mambo ya ajabu ajabu, yuko na wazazi wake, yuko na familia yake. Lakini hizi tabia za kisasa za kiwestern zimekuja, wewe umemokota mwanamke umjue hata kwao ni wapi, na huyu naye hujui amempata wapi.
Haya, ustadhi. Najulishwa kuwa Bishop amerudi tena, ameongeza credit. Haya Bishop, tuambie. Karibu.
Okay, asante sana. Mimi ningetamani kupeana ushauri.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba Yamebadilika na sivyo ambavyo Mungu mwenyewe aliidhinisha. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba makanisa si mahali pa biashara, makanisa ni mahali pa kumwabudia Mungu.
Naam.
Ni aibu sana katika kitendo ambacho kilichofanyika katika kanisa hilo, na si vizuri na si mfano mzuri, kwa sababu sisi kama kanisa tunastahili, Biblia inasema sisi ni nuru, na kama ni nuru tunastahili sisi tuwe tuna watu wanaona nuru hiyo na kuifata.
Naam.
Lakini anayotuadhiria ni kwamba ni aibu kitendo kama hicho kufanyika, mtu kuua mke wake kanisani. Kanisa takatifu.
Bishop, labda nikuulize tu ile ambao kazi wanasema kuwa mwanamke akileta kiherehere sana nyumbani kofi ni dawa.
Yes.
Je, wakubaliana naye?
Sikubaliana na yeye. Sikubaliana na yeye kwa sababu ya kuwa kofi halitasaidia.
Naam. Asante.
Kofi halitaweza kusaidia kwa sababu ya nini mama?
Niambie.
Hatukuambiwa katika maandiko ya kwamba mkeo akikosa mpige kofi. Haikuandikwa mahali popote. Unanisikia mama?
Nakusikia kabisa.
Haikuandikwa ya kwamba mkeo ati dawa ya kumtia adabu mkeo ni kofi.
Kwa hivyo adabu ni nini Bishop, tukimalizia?
Maandiko sikiza mama. Inapatikana katika kitabu cha Waefeso 5:21.
Haya, basi kwa sababu ya muda Bishop, itabidi tukatize kidogo tu, lakini shukran kwa wasia wako na ushauri wako.
Maandiko ina
Umesikia mchungaji amesema.
Hakunielewa. Kofi, unajua makofi yako mara nyingi. Wao wanafikiri kofi ni kupiga mtu kofi. Zawadi pia ziko aina nyingi za kupiga mtu kofi. Ya kuwa kweli mke wangu, mume wangu nilifanya hivi, kumbe nilimkosea. We mwenyewe warudi waomba msamaha. Halafu huyo namjua vizuri sana Bishop Matola, alimfundisha Soul Harvest Malindi Mombasa. Ndo akaenda Malindi. Alisema tusiwe watu wa kuleta mbele shida kila wakati tunaombewa. Tutaombewa mwisho tuwe na vipara kama yeye vile alivyo na kipara.
Shikilia hapo kazo. Ustadhi, tuko na dakika 2 peke yake. Haya, ukimaliza ulikuwa unasemaje?
Mimi kitu cha muhimu ninachokisema, nataka ubinadamu tu enzi zaidi.
Naam. Naam.
Ubinadamu ukiingia kwamba huyu si mke wangu tu, huyu ni rafiki, huyu ni ndugu, huyu ni mshauri wangu, haiwezi kutokea shida kama zile. Na hata shida ikitokea, kuna wazee wa kuwaeleza, kuna watu wa kuwafuata na majirani walio na umri mrefu, umri zaidi yako, ukawashauri, huu mke wangu uko na hivi na hivi, ukamtumia watu.
Naam.
Ziko njia nyingi ambazo kwamba unaweza kuepuka ile chuki isikue, ikawa muna control chuki kama ile. Lakini tatizo linakuja, mke wako amekosa leo, umemwacha. Kesho amechelewa kuja, amemwacha. Leo hakufanya kitu, umemwacha. Imekwenda mpaka amefika mwisho sana, shika kisu. Wewe bado unangojea tu mpaka mwisho anakumwagia chai ya moto. Wewe unasema ni bahati mbaya.
Hapo ndo watu wa Mombasa wasema umenifika hapa.
Yes. Alikuwa wapi kabla akianza kwa miguu mpaka akafika kwa kichwa?
Naam.
Sasa hii kitu ambayo kwamba kinachotokeza inaleta shida ni ile kuwa ile transparency ya uke na mume, especially ikiingia pesa, mke hajui umepata nini katika mshahara wako. Leo anakuona leo umeingia na simu, kesho unaingia na laptop, na anajua mshahara wako ni 10,000. Hapo anaweza kukumwagia hata uji wa moto.
Kwa hivyo unasema joint account ingie sasa.
Lazima.
Watu waelewane na watu wapendane na watu wawe na hekima na hofu ya Mungu. Lakini tusiwe kitu kidogo tayari ushamwazia mwenzako mabaya. Hapana, tuwe wazuri.
Haya.
Nawatakia nyote mwaka mpya mwema. Masanga ni masanga tayari, lakini Mwenyezi Mungu awaweke mahali walipojichagulia, manake lilikuwa chaguo lao. Na pia naipa pole familia ya James kwa kumpoteza baba yao leo jioni.
Haya, ustadhi.
Nawapa pole sana rafiki zangu.
Haya, sawa marafiki wa Kadzo, pole sana. Shukran kwa kuja katika mdahalo wetu wa Nususi ya Jinsia. Na kama vile ustadhi ambao amesema, pata mali tujue tabia yako, ndo mtihani huo basi. Mtazamaji wa KTN News, pata mali tujue tabia yako. Haya basi, tukutane tena wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia. Langu jina ni Frida Mwaka, usiku mwanana. Umri mrefu.
This is KTN News.